Balaa letu katika episodi ya 6 linasonga mbele. Ni mara baada ya kumshuhudia Mwamba Jankyu akiwa anafokewa na wazazi wake kwamba hawezi kuoa kwa sababu umri wake ni mdogo na ndio kwanza miaka 28. Basi Mwamba baada ya kukataliwa alikuwa na mawazo sana, akanywa pombe sana siku hiyo. Na kumbe mwanamke huyo amemficha ndani ya nyumba hii hii, lakini hakuna anayejua kwamba kuna mwanamke ndani ya hii nyumba. Alafu Mwamba alipotoka hapo sasa akamfuata babu yake akamwambia, babu, mimi nahitaji pesa zangu za ulisi. Lakini babu hata kutaka maneno mengi, akauliza tu, aliyekwambia mimi natoaga ulisi nani? Akaondoka zake. Sasa mama yake alipopata taarifa kwamba kijana wake alikuwa anakopakopa pesa kwa watu, alafu mbaya zaidi ameenda kwa babu kuulizia ulisi wake, alikasirika sana. Mbaya zaidi inasemekana kwamba alikwenda kukopa mpaka kwa Hiju kama milioni 1 hivi. Sasa taarifa hizo zikamfikia mamake. Mamake akaenda moja kwa moja kwa mume wake akaanza kumwambia, hivi unajua kwamba yule mtoto wako amekopa milioni 1 hivi kwa Hiju? Mzee baba alishtuka sana, ikabidi kumpigia Hiju akasema, ni kweli mwanangu amekopa milioni 1? Akasema ndio amekopa mzee. Basi wazazi wake kusikia taarifa hiyo walichanganyikiwa sana. Haraka sana wakaanza kufanya harakati za kumtafuta kijana wao. Huku kijana wao upande wa pili bana yuko na hako kabidada anazidi kukaambia kwamba nimepata kama milioni 4 hivi, inatosha kabisa kwa wewe kwenda kupanga nyumba na ukaishi kwa amani yako yote. Lakini bidada akasema hapana bana, mimi sina uwezo wa kulipa milioni 4 katika maisha yangu, siwezi kabisa. Mwamba Junki alipojinga akasema hiyo milioni 4 sio kwamba ni pesa ambayo nakupa bure, ndio mahali, yani ndio nakuoa hivyo. Hata kabla bidada hajajibu kitu chochote kile, akasikia simu inaita. Babake alikuwa anapiga simu akasema nakuhitaji hapa nyumbani mara moja na uje ukiwa umepiga magoti. Hasa Mwamba Jehi ambaye ni babake na Mwamba Junki huwa yeye sio mkali sana, lakini mama yake ndio kisanga na nusu, ni mkali mpaka ni anakera. Sasa Junki amefika nyumbani akawa anamwambia baba, mama yupo? Akasema mamako yuko ndani ndio, lakini nenda tu kamuombe msamaha ukiwa umepiga magoti. Basi Mwamba anaingia tu ndani, mamake akashika kipande cha tofali akaanza kumfukuza mwanae mbio hizo mtaani. Sasa hiyo siku kwa bwana mdogo Junki ilikuwa ni ngumu sana, mpaka nyakati za usiku dogo ndo akawa anarudi, akaiba kiroba kimoja cha unga cha mchele, lakini pia akaiba mafuta ya kupikia na moja kwa moja anataka kumpelekea yule bidada. Kwa hiyo Mwamba amefanikiwa kumpangishia bidada nyumba, lakini pia akawa anampelekea hivyo vitu vyote vya kutumia pale nyumbani. Ila anarudi tu nyumbani anakutana na mamake. Mamake akasema, "He, ushaanza na wizi sasa hivi." Lakini bwana mdogo Junki akasema kwamba sio anafanya wizi, bali alimpelekea mtu ambaye anatakiwa kumuoa. Mamake akasema, unamuoaje mtu ambaye ndio kwanza ameishia darasa la 12, alafu kitu kingine hana wazazi, wewe utakwenda kujitambulisha kwa wakwe wapi? Lakini Junki alijisikia vibaya sana, akamwambia mamake kwamba huyo mtoto hakuchagua kuzaliwa yatima. Lakini mamake akasema anahitaji familia ya mtoto ambaye amelelewa na wazazi wote wawili na anawajua wazazi wake. Baba mtu akawa anakuja pale anakuta Chunki analia, namna ambavyo alikuta analia, baba mtu akaanza kushangaa, huu unalia nini sasa? Kwa hiyo ndio hivyo bwana, mzee akawa ameingilia ule ugomvi, kwa sababu kama wangeenda mbali zaidi basi maflampeni huenda angehusika hapa. Mama mtu ana hasira kinoma noma. Bwana mdogo ametoka tu nyumbani kuzinguana na mama yake, akaenda kwa kale kabidada wakapika misosi wakala, na kabidada kakaka anamlisha, yani wanaishi kwa furaha sana. Basi bwana mdogo ndo anachanganyikiwa vibaya mno. Sasa bwana mdogo Junki ametoka tu kule bidada akafika nyumbani, mama yake akamwambia, sasa kwa sababu unaendelea kuiba vitu humu ndani na kila siku vitu vinapungua, beba vitu vyako vyote, sitaki kukuona hapa nyumbani, hamia huko huko kwa huyo msichana wako. Bwana mdogo akasema poa tu mama, haina shida, mimi ndahama. Basi mzee wake akasema dogo na akili mama, akaanza kumpiga, yaani unataka kuhama nyumbani kwako uhamie kwa mwanamke, una akili wewe? Lakini baadaye mzee akamshauri dogo ahamie kwa Himyang yule kaka yake mkubwa, na akasema utakuwa unakaa huko wakati mimi namuelekeza mamako juu ya nini kifanyike. Sasa wakati wanaendelea kufokeana bana, kumbe babu alikuwa anasikia yale makelele, ikabidi kumuuliza bibi kuna nini ambacho kinaendelea huko nje. Bibi akaanza kusema sasa mume wangu, wote tumelala huku ndani, mimi ndajuaje kinachoendelea huko nje? Hawa watoto wako waonee kila wakati tu magomvi magomvi, mimi nimechoka kusuluhisha. Basi mzee akasema tulale bana. Sasa mzee Hijay amebeba mtoto wake Junki na amemleta huku kwa kaka yake Himian na kusema kwamba samani kaka, nina shida na wewe, naomba utoke nje mara moja. Ilikuwa nyakati za usiku kumbuka. Basi ile wameingia tu ndani, kikao kizito kikaanza bana, mke wangu anamsumbua sana mwanangu, kila wakati ni bakola tu, vipigo kama hivyo, yani mambo ndo hayo yanayoendelea kule nyumbani kwangu, hata sielewi tunafanyaje fanyaje. Na mpaka Iju ambaye ana uadui sasa hivi na Mwamba Himian naye alikuwa ameitwa hapa, lakini kaka mtu akasema kabla ya kujadili jambo lolote lile, nataka kwanza nyie mpatane. Sasa wakawa wanajiuliza nani atakuwa wa kwanza kuweza kuomba msamaha kwa mwenzake. Ikabidi Mwamba Hijay aseme, yani kama mkishindwa kuombana msamaha basi ndawatembezea mikanda leo, hamtaamini. Mwamba alikuwa amekunywa amelewa, sasa akaanza kutoa mkanda wake pale kwa sababu hao wanagoma kuombana misamaha. Lakini baada ya kutishiwa mikanda, basi wakaanza kuombana misamaha na mwisho wa siku akawa wameweza kupatana. Sasa Mwamba Ijei amekunywa sana kalewa, akajisahau kabisa kwamba ana ugomvi na mke wake, akasema jamani, nipelekeni nyumbani nikalale na mke wangu. Basi bwana kweli wakamchukua Mwamba wakampeleka nyumbani. Sasa jamaa amefika nyumbani.
Mke wake akachukua maji, wala hakutaka hata kugombana naye, akawa anampatia maji, lakini mwamba akasema siwezi kunywa maji yako bana, mwanamke kilopolopo wewe, kamdomo sana. Mke wake akasema kwa kuwa mlevi akilewa huwa anaongea ukweli, ngoja kwanza. Akaanza kurekodi yale maneno yote ambayo mume wake anaongea. Mume akatema cheche kama zote. Hasa mapema na alfajiri, mke wake baada ya kupeleka ile clip kumplayia mwenyewe mume wake, yeye akapeleka kwa wakwe, akasema hebu sikilizeni nini ambacho kinaendelea. Ile wazee kusikiliza ile clip wanagundua kwamba mwamba EJ alikuwa anatukana mpaka matusi ya nguoni. Anasema mke wangu unanipanda sana kichwani na kulembeaga siku nyingi, leo lazima nikuchane. Baba yake na mwamba EJ alishangaa sana, kumbe nimezaa mtoto anajua matusi kiasi hiki. Hapo hapo kwanza mwamba akasimama akamfuatia huko EJ alipokuwa amelala, anza kupiga makaleti hapo hapo akiwa amelala. Jamaa mwamba aliomba sana msamaha kwa babake. Babake akasema hata kama ulikuwa umelewa hutakiwi kutukana matusi kiasi kile, na uwezi ukasema kwamba ulikuwa umpendi eti mke wako, kwa nini unaongea malugha kama hayo? Mwamba EJ alikuwa hana neno jingine la kusema zaidi ya kuomba tu msamaha kwa babake. Baba, naomba unisamee, nimekosea mwanao. Basi mzee akasema sawa, nimekusamee, ukirudia tena haki ya Mungu ndakupiga wewe mpaka ushindwe kutembea. Na mzee alitoa adhabu mbaya sana kwa mtoto wake EJ, akasema hautokula chakula cha mchana na cha usiku, leo unashinda njaa siku nzima. Mwamba njaa imekolea sana, wenzake wote wamekula, akaanza kuvizia vizia mitaa ya jikoni, huku akamkuta mama yake. Mamake akasema yani wewe tabia yako hiyo ujifunze sasa. Alafu mama mtu akaenda kumwombea msamaha kwa mkwe wake. Mkwe wake akasema aende huko huko akale kwa huyo huyo anayesema anampenda. Si mimi nimesema anipendi, nimemsikia akiwa amelewa akasema hata simpendi mwanamke huyo. He, mama hapa ndo akashangaa, kumbe alisema hata ampendi mke wake jana. Aisee, makubwa haya. Mwamba akazidi kumfuatilia mke wake mpaka mitaa ya jikoni, huku mke wangu naomba unisamee, nilikosea jana kolopoka, unajua zile ni pombe tu. Lakini babake akawa amekuja mitaa hiyo, wewe kwa nini unambuguzi mke wako huko? Yaani mke wako asifanye kazi muda wote tu, nisamee nisamee, toka zako hapa. Akamfukuza jamaa. Lakini huku upande wa pili penzi la mwamba Jonki bado linasonga mbele. Mwamba mishale ya usiku anaondoka nyumbani, anaiba misosi, anampelekea bidada. Sasa kwa bahati mbaya siku ya leo, kwa sababu mwamba anazururaga kwenye baridi sana wakati mwingi pindi anapokuwa anaelekea kwa bidada, leo alipatwa na homa mbaya sana. Bidada ikabidi kumbeba mwamba na moja kwa moja akampeleka nyumbani. Sasa bwana we, mama mkwe si ndo akamwona msichana ambaye anamzuzua mwanae, na mama mkwe alichosema ni kitu kimoja tu, vipi umeshakula mwanangu? Lakini bidada akasema hapana, bado sijala. Bidada alikuwa afichi, yani penye njaa anasema nina njaa, ambapo hana njaa anasema sina njaa. Unajua huyu ni mtoto yatima, kwa hana mambo ya kulingalinga na kueleza vitu ambavyo havipo. Basi bwana akawa amepewa msosi na muda wote ni mchangamfu tu, na mama ikabidi kumuuliza huyo binti una miaka mingapi? Binti akasema na miaka 18 tu. Ah, ise mama akaona binti ni mdogo sana, masuala ya kuzungumzia ndoa kwa umri huu hapa hayafai kabisa. Na mama mtu akaamua kumchukua kabidada moja kwa moja akakapeleka mpaka kwa baba mkwe wake. Basi kalivyokuwa kikiongea na baba mkwe, namna kalivyokuwa kanaongea naye, yani kana furaha muda wote, babu mpaka mwenyewe kakaelewa yani. Kwa namna walivyomwona binti huyu ana furaha na tabasamu, yuko wazi, kila kitu anaeleza kama kilivyo, wakaamua kuwaruhusu hao watu wawili waendelee kudeti, lakini swala la ndoa litakuja baadaye. Wakati kule upande wa pili wanasherehekea tayari watoto wao wanapendana, basi huku upande wa pili kwa mwamba Ijuu bado mke wake hali ni mbaya sana ya tumbo, analalamika tu kwamba tumbo linamuuma, mpaka mwanamama akaanza kujishtukia labda huenda atakuwa ni mjamzito. Akajaribu yeye mwenyewe kufanya pregnancy test, akagundua kwamba mstari ni mmoja, yani sio mjamzito. Da, alivunjika moyo sana. Basi moja kwa moja akampigia simu mume wake kumjuza habari ya kwamba anajisikia vizuri, lakini baada ya kutumia dawa kutokea kwa mama yake, lakini pia hali yake sio nzuri kihivyo. Mume wake akasema da, pole mke wangu, endelea kutumia dawa, mimi nikutakia wakati mwema, niko kazini. Lakini kitendo cha mume wake kumkatia simu na kuendelea kufanya biashara, yeye mke wake akawa amemaindi tayari, ameshakasirika yani. Sasa mishale ya usiku imeweza kufika, mume mtu amerudi amechoka sana, kumbuka anashinda dukani kila wakati. Sasa amefika nyumbani, mke wake anamwamsha, anamwambia ndio cheze kadi, lakini mume wake anasema nimechoka mke wangu. Ah, ushaanza kuchepuka sasa hivi, umechoka, umetokea wapi? Basi mwamba akasema si unajua kwamba nikopo dukani. Lakini mume mtu ana maindi sana usumbufu wa mke wake. Nyakati za asubuhi mke wake ameamka tu akamfuata mamake akasema, mama, mimi nahisi mume wangu atakuwa amebadilika sana, sijui amepata mwanamke mwingine huko akumzalia, kwa sababu nimeona kama vile anizingatii. Sasa mama mtu akamwambia binti yake, wewe usifananishe upendo wa kwanza mpaka dakika hii mtakuwa mnapendana vile vile. Kumbuka umri unakwenda, kwa hiyo usitegemee kila wakati mtakuwa mnafanya utoto utoto kwenye ndoa. Kuna kipindi lazima mfikirie maisha. Na mama akaongezea akasema kwamba alafu kitu kingine, wewe ni mbinafsi, unajifikiria wewe tu, wewe ndio waga unapewa faraja peke yako, lakini wewe kuwapa faraja wengine wala hutaki. Mama akasema huyo mume unayemwona zuzu sio kwamba ni zuzu, mume wako ni mstaarabu, tena umebahatika sana, ungepata mume kivuruge wewe sijui ungekupa wapi mpaka dakika hii. Hasa wakati mama yuko bize kumfunda binti yake, kwa bahati mbaya bana, mwamba Hiju si akapokea message kwenye simu yake, ile kusoma anagundua kuna mwanamke anasema nimesharudi nchini, nahitaji tuonane. Du, mwamba aliogopa. Mwamba akasema basi tukutane kesho mchana, lakini yule mwanamke akasema mimi kesho na ratiba ya kufanya. Mwamba akabadilisha. Kwa hiyo yule mwanamke akajibu akasema nataka tukutane leo jioni. Mwamba akataka kujibu kwamba haitowezekanika, lakini wakati huo mke wake ndo akawa anaingia. Mwamba akaficha simu, akawa anasubiria pale mke wake waongeongee vile, afu baadaye akafuta message zote. Sasa mishale ya usiku bana imefika, yule mwanamke akawa anapiga simu. Mwamba akapokea akasema tafadhali bana, naomba usinipigie, ndakupigia mimi kesho sawa. Kesho yake Tena bana, yule mwanamke akapiga simu tena, mwamba akajifungia chooni, akaanza kumwambia yule mwanamke, tafadhali bana, usiwe unanipigia simu sana, mimi nitakuwa nakupigia wewe, yaani usinipigie mimi hapa, nitakuwa nakupigia. Hebu angalia kwanza, jana umenipigia usiku sana, vipi kama mke wangu angejua, ingekuwa ni hatari kwako na kwangu pia. Basi leo mwamba Hiju alikuwa anatabasamu sana, anacheza kadi na mke wake, anatabasamu afu akasema, mke wangu, nikuombe ruksa, siku ya kesho tutakwenda kupanda milima na marafiki zangu, mishale ya saa 6 mchana hivi, konda kwa siko nyumbani. Mke wa watu pasipo hata kujua akamruhusu mume wake, anamwamini vibaya sana. Haya bwana, kesho yake mchana si ndio hiyo ikawa imefika. Leo mwamba Iju ndo kakutana na mtoto mrembo huyu hapo katika eneo fulani hivi la mgawa, na mgawa wenyewe umejificha kinoma noma. Unadhani dude hili litakuwaje kwaje bwana? We nikusi usikose kabisa katika sehemu inayofuata, lakini nikukumbushe wewe ambaye unatamani kumiliki channel ya YouTube na unatamani kununua channel ya YouTube ambayo ina vigezo vyote na kila kitu, basi nikukaribishe sana inbox. Kumbuka nambari zangu za simu ni kama unavyoweza kuziona chini ya skrini yako 0622113984. Utakapokuja niambie tu kwamba nahitaji kununua channel. Gharama ya channel zetu ni nafuu sana, kwa shilingi 100,000 pekee unapata channel ya YouTube ambayo ina vigezo vyote. Kazi yako wewe ni kupakia tu video na kuanza kulipwa. Mimi naitwa DJ Po na hii ni PVP Media Max.